Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni katika siku tukufu kati ya masiku matukufu ya Kiislamu, tukiendelea kukumbushana katika mazungumzo yetu tuliyoanza wiki iliyopita yanayohusiana na ibada ya zaka. Kama tulivyotangulia kusema kwamba zaka ni moja kati ya nguzo za Uislamu na ni wajibu kwa Muislamu pale ambapo nafasi yake na uwezo wake unamfikisha yeye awe mtoaji wa zaka, basi anawajibika Muislamu huyo kutoa zaka. Kwa bahati mbaya sana, wengi katika Waislamu nyoyo zao zimekuwa ngumu sana katika kutoa zaka na kutoa sadaka. Ibada hii ni ibada peke yake ambayo mwanadamu anapotakiwa kutolewa roho yake ataijutia, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani akatuambia, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika kile ambacho tumewaruzuku, min qabli an ya'tiya ahadukumul maut, kabla haijamfikia mmoja wenu siku ya kufa. Fayaqula, akaja akasema, rabbi laula akhartani ila ajalin karib, ewe Mola wangu nicheleweshe na mimi japokuwa kidogo, fa asaddaka wa akun minas salihin, ili niwe katika wenye kutoa sadaka na mimi niwe katika watu waliokuwa wema. Ndugu zangu katika imani, utaona hapa Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza mtu anapotaka kutolewa roho, jambo ambalo ataliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye kuachiwa ende akatoe sadaka, ende akatoe zaka, kuonyesha jambo hili lina umuhimu kiasi gani. Hatukuambiwa mtu ataomba ende akaswali, hatukuambiwa mtu ataomba ende akafunge, hatukuambiwa mtu ataomba ende akafanye jambo jingine, lakini ni kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Kama tulivyotangulia kusema katika Ijumaa iliyopita, tukataja kwamba kuna mafungu manane, kuna watu wa aina nane ambao hawa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kutolewa kwayo zaka. Sasa tukawataja katika Ijumaa iliyopita watu wa aina mbili, yani mafukara na masikini. Tukaeleza kwamba kama Waislamu tungekuwa ni watoaji wa zaka, basi kusingelikuwa na matatizo mengi sana. Watu wanaathirika, watu wanakopa, watu wanadaiwa, watu wanapata shida nyingi, wanapita wakiomba, wanapata matatizo mengi, wanaugua maradhi makubwa makubwa, na watu wanashindwa kupata manufaa kwa sababu hazitolewi zaka zikasaidia watu masikini na watu mafukara. Laitani watu hawa wangelikuwa wanasaidiwa na wanapewa zaka, kusingelikuwa na mwenye kulala na njaa, kusingelikuwa na mwenye kuugua akashindwa kwenda hospitali, kusingelikuwa na mtu mwenye kuombaomba barabarani, kusingelikuwa na matatizo mengi sana ambayo tunayaona. Lakini pia watu wangelikuwa wanatoa sadaka, tusingelikuwa na waalimu na maimamu waombaji katika mitaa, tusingelikuwa na misikiti iliyojaa maji ya vyoo, tusingelikuwa na misikiti ambayo inasumbua katika kila siku kuchangishwa taa na maji na vitu vingine kama hivyo. Lakini kote huku ni kwa sababu nyoyo zetu zimekuwa ngumu sana katika ibada ya zaka na ibada ya sadaka. Leo hii tutazungumza tena kuhusu mafungu mawili ambayo ni ya zaka, tuone kiasi gani zaka ina manufaa kwetu sisi Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika watu ambao amewafanya kuwa ni wenye kupewa zaka, mojawapo Allah akasema wal muallafati qulubuhum, na wenye kutiwa nguvu katika nyoyo zao. Ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wamewatafsiri watu hawa wenye kutiwa nguvu katika nyoyo zao ni wale watu ambao wametoka katika dini nyingine wakaja katika Uislamu. Mara nyingi watu hawa hutengwa na familia zao, mara nyingi watu hawa hupata matatizo mengi sana. Laitani kama Uislamu ungelikuwa umetenga fungu maalum kwa ajili ya kuangalia watu hawa, basi kwa imani ni kwamba wengi katika watu ambao hawako katika Uislamu wangelikuja katika Uislamu wakitumaini ya kwamba pale tutakapopata matatizo Uislamu utatusaidia.
Kwani wako watu wengi sana, saa nyingine mtu anatamani kuja katika Uislamu, lakini akidhani kwamba watu wake, familia yake, ndugu zake, jamaa zake watamtenga na kuna vitu watakosa katika mali na katika hivi. Kumbe Uislamu ungelitahamal mambo yote haya. Lakini kuna watu ambao katika fungu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wal gharimina, na kwa kulipia watu madeni, wale ambao watu wana madeni wanastahili kulipiwa na fungu la zaka. Sasa utaona Uislamu kiasi gani umetengeneza mambo mazuri kupitia mafungu ya zaka. Ina maana kusingelikuwa na mafukara, kusingelikuwa na masikini, kusingelikuwa na watu wenye kudaiwa. Ni wangapi katika watu wanadaiwa mpaka wanatupiwa vyombo vyao nje ya nyumba? Ni wangapi watu wanadaiwa kiasi ambacho watu wanafungwa? Ni wangapi watu wanadaiwa kiasi ambao wanaadhiriwa? Ni wangapi watu wanaodaiwa kiasi ambacho wanakimbia katika mitaa fulani? Kama Uislamu ungelisimama katika fungu hili la zaka ukawasaidia wenye madeni, ni kiasi gani Uislamu ungelikuwa unawasogeza watu mbele. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kutoa zaka katika taratibu anazoziridhia yeye, ili Uislamu unufaike kutokana na ibada hii ya zaka. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.